Mdogo wangu, tatizo haswa linalomsumbua mtoto ni nini?
Madaktari walimfanyia vipimo, akagundulika ana tundu kwenye moyo.
Tundu kwenye moyo? Sasa umri wake huyo mtoto na matatizo makubwa vinaingianaje? Au mimi naelewa vibaya?
Kiukweli ndugu zangu, mwenyewe sielewi. Naona kama niko njia panda, nachanganyikiwa mpaka sijui nini cha kufanya.
Hebu tuachane na hayo. Sasa huko hospitali walipompima walikushauri nini? Au hizo gharama walizungumza ni gharama kiasi gani cha kumtibia mtoto?
Madaktari walichokisema ya wao ni kwamba anahitajika kufanyiwa operation haraka sana, na gharama zinazohitajika ni taslim milioni 10.
Milioni 10? Shazna, milioni 10. Kwa usawa huu milioni 10.
Hivi mdogo wangu, kwa kutuangalia sisi na maisha yetu haya tunaoishi siku zote, tungepata milioni 10? Yaani kama mtu akanikurupua sasa hivi hata milioni 1 nitaipata wapi?
Labda tupite kuombaomba, inaweza kupatikana hiyo milioni 10. Lakini si kwa haya madela yetu na maisha yetu haya magumu kama sijui chuma cha reli. Hakuna hiyo hela itakayopatikana. Sijui. Tujaribu bahati yetu kwenye uombaji.
Hata huko kuomba utamuomba nani? Nani ambaye ukopeshe kwa usawa huu maisha hivi kwa magumu? Mimi kwa ushauri wangu tu mdogo, kila mtu kwa imani yake. Umekwenda msikitini ni msikitini, kwa kanisani ni kanisani, aombe huyo mtoto apate kupona. Tusubiri kudra za Mwenyezi Mungu tu hapa. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kutoa hela. Sijui unanielewa?
Hivi kaka, unajisikia unachoongea? Hivi una akili kweli wewe? Kwa hiyo madaktari waliosema kwamba mtoto afanyiwe operation walikuwa hawana akili? Wala walikuwa hawajui kwamba kuna hospitali wala kuna mamisikiti? Kama mnaona hamwezi kunisaidia, ni bora mniambie. Nitahangaika ninavyoweza ili mtoto wangu apone. Unakuja kuniongelea upuuzi mimi kanisani, msikitini? Ndio kuna operation huko?
Hebu rudi, umesemaje? Nina nini? Kwa hiyo mimi nilichokizungumza hakina akili yani. Mimi akili yangu haifanyi kazi. Ushauri wangu mimi ni wa bure sana, si ndivyo? Kama mimi mawazo yangu mnaona hayana maana kwenu na sina akili ya kutosha kuwashauri nini cha kufanya, basi sasa kila mtu aangalie mawazo yake ambayo anaweza kumfanya kumponyesha huyo mtoto. Mimi tena halinihusu na msinisumbue tena kama hamna akili nyie.
Ha? Sasa kwa nini unaondoka? Eti kwa nini unaondoka? Yaani hatujamaliza kikao mtu anaondoka. Shazna, kakako hata shilingi 10 hajatoa, 10,000 tu hajatoa. Hiyo milioni 10 tunaitoa wapi saizi? Eh? Na yule ndo kashaondoka. Unadhani tutafanya nini?
Dada, sikutegemea kabisa. Nilijua familia yangu ndio itakuwa faraja yangu. Lakini kaka mwenyewe ndio hivi. Ananiambia sijui misikiti, sijui kanisani. Nitapambana kwa ajili ya mwanangu. Nitasimama kwa ajili ya mwanangu. Nitafanya chochote kile kuhakikisha mtoto wangu anapona.
Mdogo wangu usijali. Haya yote ni maisha. Tunachotakiwa sasa hivi ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu. Maanake hatuna jinsi. Kwa sababu sasa hivi hakuna hiyo hela. Hatuna sehemu ya kuipata hiyo hela. Kwa hiyo bila kumwomba Mwenyezi Mungu ni kazi bure.
Darita, habari yako?
Nzuri za kwako.
Za kwangu ni nzuri tu kiasi.
Na huu mguu unaoona nilikuwa nakuja nyumbani kwako. Unazime kiasi chochote cha pesa niweze kumpeleka mtoto hospitali aweze kufanyiwa operation.
Shazna, unajua hali ya mtoto inazidi kuwa mbaya. Unatakiwa usifanyie masiara. Sijui unanielewa? Na kama unavyonijua ndugu yako, sina pesa. Na sijui hiyo pesa mimi nitaitoa wapi. Sijui unanielewa? Lakini nina wazo. Vipi tusiende kwa kaka? Tuende kwa kaka, tukakae chini tuongee naye ili tujue namna ya kupata hiyo pesa.
Sawa Darita, nimekuelewa.
Haya sawa. Lakini usife moyo.
Kwa ukubwa wa shamba lako na kiasi ambacho kinafaa, sio hicho ambacho unakitaka. Nachoweza kukupa ni milioni 2.
Lakini kaka, mbona shamba langu ni kubwa na kiasi nilichokuambia mimi ni milioni 10 na sio milioni 2?
Yes. Usitake kufananisha shida ambazo uko nazo na ukubwa wa shamba lako. Kitu ambacho ninaweza kukupa ni hiyo milioni 2. Kama utakuwa tayari basi tukaandikishiane nikupe hela yako. Ila kama hutaki, mimi sina chaguzi lingine. Maamuzi yapo ndani ya mikono yako.
Kakaangu, shida nilionayo isikufanye wewe ni fimbo ya kunichapia mimi. Naomba unisaidie hata milioni 8 kakaangu, nakuomba sana.
Hapana. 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 Kama uko tayari tufanye biashara. Kama huwezi, mimi niondoke.
Basi kakaangu, nisaidie milioni 2, nyingine mimi nitajua na pa kuipata.
Shazna, hebu niambie shoga yangu, vipi kuhusu ile swala nilokuambia?
Hapo hapo madam umenikumbusha. Yaani kazi yako nimeifanya kama ulivyotaka. Kwenye 100% nipo kwenye 30% au 20%.
Kwa hiyo imekuwaje?
Yaani habari njema ni kwamba kwa Yuzo nimeshapajua. Kwa hiyo kila kitu kinaenda kwenye mstari kama ulivyokuwa unataka mwenyewe.
We, usiniambie.
Ndio nimeshakwambia madamu wangu. Yaani mpaka unanipa kazi ni kiasi kwamba umeniamini na umejua kazi naweza kuifanya. Kwa hiyo usijali kabisa. Yaani huyo Sabra hata asikubabaishe kichwa kabisa. Yaani Yuzo nimemshikilia na nitamweka hapa.
Yaani safi sana. Hapo hapo uliposhikilia. Kazana. Yaani hakikisha unamchanganya huyo Yuzo mpaka amsahau huyo Sabra.
Usijali madamu wangu. Hiyo ni kazi ndogo sana kwangu. Yaani nitamchanganya, nitahakikisha amekaa hapa. Kwa hiyo hata hilo usiwe na hofu nalo.
Basi vizuri.
Lakini Madam Maina, mimi naomba nikuulize kitu kimoja. Kwani huyo Sabra amekufanya nini mpaka unataka umfanyie jambo kubwa hivi?
Wewe tulia Shazna. Haya mambo mengine ni ya kifamilia zaidi. Kwa hiyo wewe fanya kazi yako, mengine tutajuzana.
Haya madamu wangu, mimi kazi yangu ni kuifanya kazi na kazi nimeshaianza. Kwa hiyo yani hapo wewe kaa ukisubiria tu mtu mwenye matunda mazuri uyachume uyale. Labda kama una lingine madamu wangu nipe.
Aka, sina jingine shoga yangu.
Ukitaka misasambuo wao wanafagio, hata nyuki ule asali kwenye dangulo.
Maina, kwanza kabisa Ningeomba uniwie radhi kwa sababu nimekukosea.
Kwa nini unasema hivyo bosi?
Niliamua kusikiliza maneno ya watu na sikuishia hapo, nikayaamini yale yote walioniambia. Mwisho wa siku nikakufuata, nikakuuliza, ukanikatalia, na ndipo tulipoamua kwenda hospitali. Nashukuru Mungu kwa sababu daktari amesema wewe sio mjamzito.
Lakini mimi nilikwambia kabisa bosi, ila haukutaka kuniamini. Na kama unavyojua kule ndani maneno maneno tu ya watu mengi, unafiki mwingi, si unajua tena.
Ya, ni kweli. Hata mimi nilikuwa na wasiwasi sana juu ya hilo swala, kwa sababu nilikuwa nawaza endapo ungekuwa mjamzito ingekuwaje? Ina maana ndio ungeondoka kazini, alafu nani angekuwa anawasimamia wale mabinti? Kwa hiyo kitendo cha wewe kutokuwa mjamzito hata mimi pia kimenifurahisha. Kuwa makini sana siku nyingine.
Wala usijali bosi wangu, mimi na wewe tumetoka mbali sana. Niko pamoja na wewe hatua kwa hatua.
Nimefurahi sana kusikia hivyo na kutegemea sana.
Asante mtoto. Akosona